Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ahibati fillah, hii idi ni idi ya kuchinja. Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uwe ni mwenye kuchinja. Hii idi ni idi ya kuchinja, kufata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahimu alipotakiwa awe ni mwenye kumchinja mwanawe Ismail. Mwenyezi Mungu Subhana akampatia kondoo awe ni mwenye kumchinja badala ya kumchinja mtoto wake Nabii Ismail. Katika vichinjo ahibati fillah vya kisheria vina masharti muhimu Muislamu kuzingatia masharti ya kichinjo ambacho kwamba utawahi kuchinja katika udhiya. Mojawapo katika sharti awe ni katika bahimatul an'ami, ima mbuzi ama kondoo ama ng'ombe ama ngamia. Hivi ndio vichinjo vya kisheria. Kuku, bata hawaingii katika udhiya. Sharti awe katika bahimatu al-an'ami. Sharti nyingine awe amefikiria umri ambao kwamba anatambulika kisheria. Huyo mnyama utakayemchinja awe amefikiria katika umri unaotambulika kisheria. Kondoo awe na miezi 6 na zaidi, mbuzi awe na mwaka na zaidi, ng'ombe awe na miaka 2 na zaidi, ngamia awe na miaka 5 na zaidi. Huu ndo umri wa kisheria wa yule mnyama ambaye kwamba utanuia kumchinja kama udhiya. Na awe amesalimika, sharti nyingine, awe amesalimika na aibu. Kuna aibu za kisheria ambazo kwamba zilithibiti katika sunna, nazo ni 4. Asiwe kipofu, na asiwe mgonjwa, asiwe mlemavu, na asiwe amedhoofika kwa ajili ya uzee, kwa sababu ni sadaka unayemtolea Mwenyezi Mungu Subhana. Na inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kilichokuwa ni kizuri. Mtolee Mwenyezi Mungu sadaka ambayo kwamba mwenyewe ukiitizama unapenda. Na hii ni nasaha, tusikimbie tu kuangalia bei ya kama ni mbuzi ama ngamia ama ng'ombe ama kondoo. Tuangalie sheria ambazo kwamba dini yetu imetuwekea. Usije ukachinja kumbe haujatekeleza masharti ya udhiya. Na iwe ni milki yako, usije ukachinja milki ya asiyekuwa mnyama wako wa udhiya. Na asiwe amewekwa labda rehani mahala ukamchukua ukawa ni mwenye kumchinja. Na mwisho uchunge nyakati ambazo kwamba sheria imekutaka uwe ni mwenye kumchinja. Kuna wakati wa mwanzo na wakati wa mwisho. Wakati wa mwanzo ni baada tu ya swala ya Idi inapomalizika, ndo wakati wa mwanzo wa udhiya unaanza. Mwisho ni siku ya mwisho katika ayamu tashriqa, siku za kuchinja, zile siku 3 za mwisho kabla jua halijazama, ndio wakati wa mwisho wa kuchinja udhiya. Wakati wote katika wakati huo unaweza chinja mnyama kama huyo. Allahu a'lam.